Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika uchambuzi wa magazeti hii leo Februari 16 na bado haujabonyeza neno subscribe, hapo chini tunaomba ubonyeze kitufe hicho kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na leo tunaendelea tena kufanya uchambuzi wa kurasa za mbele za magazeti ya kimichezo, ambapo ni leo Februari 16 mwaka 23, ambapo tukianza na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele tunaona taarifa kubwa kabisa inakwambia Rais Samia anunua mabao ya Baleke na Mayele CAF. Rais Samia anunua mabao ya Baleke na Mayele CAF. Hii imekuja kauli mbiu baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweka wazi kwamba mabao yatakayofungwa siku ya michezo ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho kwa timu zote mbili Simba na Yanga, basi magoli hayo yataweza kununuliwa kwa shilingi milioni 5 kwa kila goli. Kwa hiyo kila timu magoli itakayoweza kufunga basi itaweza kununuliwa kila goli kwa shilingi milioni 5. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion kwa siku ya leo tarehe 16 tunaona kabisa taarifa kubwa nakwambia matajiri wapanda dau Yanga, matajiri wapanda dau Yanga, injinia aweka wazi kila kitu, Mayele hapa kufa na TP Mazembe. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili tunaona kabisa taarifa kubwa inakwambia matajiri wapanda dau Yanga, injinia aweka wazi taarifa kamili kuhusu kinachoendelea katika klabu ya Yanga. Hilo ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion tunaona anakwambia Baleke Boko wafanyiwa kikao kizito. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, Baleke na Boko wamefanyiwa kikao kizito. Lakini kwa chini tunaona kwambia Robertinho Saido karudi Raja hawatatoka. Saido karudi Raja hawatatoka. Hii imekuja kuwa ni chaguo pekee la kocha mkuu wa Simba Robert Vieira baada ya kuona machaguo yake Baleke na Boko wameweza kushindwa kumpatia matokeo, basi tumaini lake kubwa sasa limebaki kwa mchezaji wake Loa Saido Ntibazonkiza ambaye aliweza kubakizwa nchini Tanzania kwa majeraha aliyokuwa nayo, lakini sasa yuko tayari ndani ya kikosi. Lakini pia hapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion tunaona picha kubwa kabisa ya Arsenal vs Manchester City, ambapo tunajua kabisa Arsenal alikuwa anaongoza ligi, sasa sio tena anaongoza, kwa maana tayari wababe wameshika usukani na tunategemea huenda ndio ikawa ndoto ya Arsenal kwenye Premier League kuendelea kuongoza usukani, ambapo mechi hii ilikuwa inapigwa saa 4:30 usiku, lakini ameweza kukubali kichapo cha goli 3-1 katika mchezo huu ulioweza kupigwa leo katika uwanja wa nyumbani kwa upande wa Arsenal. Lakini pia tukiangazia gazeti jingine Jamvi la Habari Sport anakuambia Simba Yanga mshinde wenyewe. Simba Yanga mshindi wenyewe. Katika ukurasa wa mbele kabisa wa Jamvi la Habari Sport nakwambia Rais Samia haahidi kununua bao moja milioni 5 kwa Mkapa. Rais Samia haahidi kununua bao moja kwa Mkapa. Hii imekuja nakwambia Rais Samia haahidi kununua bao moja kwa Mkapa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka wazi kuwa atanunua bao la timu ya Tanzania zitakazoshinda katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa kwa shilingi milioni 5. Uongozi wa Simba umepokea shukrani za dhati kwa juhudi hii, lakini pia uongozi wa Yanga umepokea shukrani za dhati kwa juhudi hii. Ukurasa wa 15 una taarifa kamili juu ya habari nzito kabisa ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kununua mabao ya klabu ya Simba pamoja na Yanga. Lakini katika ukurasa mbele wa gazeti la Jamvi la Sport anakwambia Saido apewa lungu kuiua Raja siku ya Jumamosi. Saido apewa lungu kuiua Raja siku ya Jumamosi. Katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Jamvi la Sport limeweka wazi. Lakini pia katika gazeti la mbele la Mwanaspoti linakwambia kocha Singida Big Stars kufanyia kazi makosa. Kocha wa Singida Big Stars kufanyia makosa katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti. Lakini pia hatujaacha nyuma michezo ya ngumi. Tunamuona Dullah Mbabe Twaha Kiduku kumtangulia Hassan Mwakinyo. Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kumtangulia Hassan Mwakinyo. Katika ukurasa wa 15 kuna taarifa kamili juu ya information hii kwamba Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kwanza kumtangulia Mwakinyo, wapi wanamtangulia kana si kusudi uweze kupata taarifa kamili. Lakini pia tukiangazia gazeti lingine Habari Leo michezo, wamezungumza katika ukurasa wao mbele kwamba Dimpoz afurahia mauzo ya album. Katika upande wa michezo nakwambia Dimpoz afurahia mauzo yake ya album. Lakini pia katika upande wa michezo kwa ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Habari Leo anakwambia Suluhu Samia azinogesha Simba na Yanga. Samia azinogesha Simba na Yanga baada ya kauli yake kutoka kwamba ataweza kununua mabao ya michezo hiyo endapo timu yoyote itaweza kufunga mabao mengi na kushinda katika mchezo wao, basi yeye kama rais atachukua jukumu la kulipia mabao hayo. Lakini pia katika gazeti la Habari Leo michezo tunaona kwa chini anakwambia Nabi Mazembe itafunguka. Nabi anakwambia Mazembe inafungika. Katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Michezo leo, Nabi anasisitiza na kusema kwamba Mazembe inafungika, maana anaamini kitakuwa ni kikosi ambacho kitakuwa kiko vizuri. Lakini pia pembeni kabisa tunaona Ntibazonkiza kuwavaa Raja Casablanca, Ntibazonkiza kuwavaa Raja Casablanca. Katika gazeti kabisa la Habari Leo michezo limeweka wazi kwamba Saido Ntibazonkiza yupo tayari kuwavaa Raja Casablanca. Hizo zilikuwa ni kurasa za mbele za magazeti. Nitakuwa nami kila siku Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea.